Kuwasemea KMC, lakini sisi Simba ndio wanawasemea KMC, lakini sisi Simba tumewafunga mara 6 mfululizo wakiwa wanasema neno lao hilo hilo refa, mpaka tumwaita marefa kutoka nje ya nchi na bado tunawatandika.
Simba
Kwa hiyo sisi neno la refa ni sasa mimi tu mke wangu akiongea siwezi kumlaumu.
Na mimi nazungumzia refa, sio kama eti naizungumzia KMC. Yaani tu nazungumzia udhaifu wa marefa. Umeona michezo ya jana yote iliyopita, kuanzia mechi ya Simba, kuanzia mechi ya Singida pamoja na nani hawa Pamba Jiji, kadakia nje, hakuna faulo, hakuna nini. Yaani tu kiufupi kwamba marefa wa kibongo ndo wanazingua.
Sasa marefa unataka wafanye nini? Kwamba marefa anaweka kati kama unacheza rafu. Tunalalamikaga wachezaji wanachezewa rafu. Kaeka kati, refa kajitahidi zile na zile, kama refa angekuwa upande wa Yanga wala wanakula 10.
mlikuwa mkiwazungumzia vibaya sana Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka jana. Kila mechi wanapata penati. Hii leo zimeanza kwa upande wenu.
Kwa hiyo ziachwe penati kama ndo wewe refa. Kwa sababu refa.
Babu, usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kwa hiyo nyinyi mnataka penati ziachwe.
Kwa hiyo hawa watabebwa sana kwa hizi penalti. Sisi timu yetu sio ya penalti sasa hivi.
Blaza,
Mimi nishamsahau Hamza. Yaani nimesahau kabisa kama kuna Hamza, kama kuna Chasambi. Yaani nimesahau.
Shabalala umesahau?
Yaani huyo ndo, yaani huyo ndo sikumbuki yaani hata kidogo.
Chama.
Huyo ndo kabisa. Hawa wanaua wachezaji. Chama katoka Yanga alikuwa hata kipigi wala nini. Kaenda Singida, angalia mpira anacheza. Hawa wanachezea wachezaji. Huyo Shabalala mwenyewe nampa mwaka wake huu mmoja tu. Acha walazimishe kumpanga. So wanalazimisha kumpanga.
nikwambie kitu.
Na hiyo tarehe ngapi hiyo mechi ya kimataifa akaanze Shabalala. Alafu aone kitachowakuta.
Anaanza, unaona amekuja ametoka Shabalala ameingia Boka mwenyewe, unaona anavyofanya mambo. Sisi yani Yanga, kwanza Yanga hakuna mkubwa. Sisi tuna timu tu. Tunataka timu, mchezaji akicheza vibaya basi anaweza, kama tukimwona hatufai, hata kama anacheza kwa anapaa tunamtoa kwamba huyu hatufai. Lakini sisi tunataka mchezaji anaendana na mfumo wa Yanga. Watu wamesha fiti hapa mfumo wa Yanga. Kocha ana wiki 3 tu, watu wamekula 4. Huyu kocha akimaliza miezi miwili, watu wanakula 9. Kocha ukimaliza miezi miwili, wanakula 9 watu hapa.
9 hiyo labda ucheze Zuna. 9 labda ucheze mchezo wa Zuna. Ndio unaweza ukafunga hizo 9. Kwa Yanga hii 9 usahau. Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Pacome, Yanga ya Chama, sijui Chama alikuwa yupo Ile ya Aziz Ki, ile Yanga ndio ilikuwa Yanga ya Mayele.
Yaani huyu hawa wenzako kila mchezaji wetu.
Ile ndio ilikuwa Yanga. Hawa hawataki kukubali matokeo.
Sasa ile ilikuwa Yanga.
Hawana wachezaji. Nimeangalia hapa wachezaji wao ambao wanafanya warm up wa kupangwa hesabu ni wa kawaida. Sisi wachezaji wetu wako ndani wanaocheza, alafu ukiangalia nje ni mashine. Unaona sawa?
Mashine kwa JKT. Mashine kwa JKT. Unajua?
Ehe.
Yaani ukisema timu yako nzuri cheza na Yanga.
Ndio wanapoishia hapo.
Ukifuzu na Yanga ndio tunakujua timu yako nzuri.
Hapo ndio wanapoishia wao.
Sasa huyu mama timu yake yeye.
Ukiwa bana sana ucheza na Yanga. Sasa mwaka huu ndo tunataka tuone.
Cheza na Yanga. Kwa sababu Yanga anachukua pointi 6 kwa Simba.
Lakini JKT ulishindwa kuchukua alama 3.
Ni mwaka nilichukua alama 4 sio 3.
Alishindwa yeye na Azam. Ulichukua wapi?
Nilimfunga akatoa suluhu. Sasa kwani kuna nini?
Pale ulishashindwa kuchukua.
Akumfunga. Pale Suluhu.
Uwanja siku ile tunacheza nao Meja Samunyo, uwanja una matope kama bwawa la samaki.
Hakuna.
Sio kama sasa hivi.
Cho.
Sasa hivi mimi unamfunga hata 3. Jana kamfunga mbembende mbembende magoli offside, lakini mimi yule pale namfunga hata 4 kwake JKT. Huyu jana kafunga magoli offside.
Mimi nataka nimuulize goli la offside.
Yale magoli yale. Lile alofunga yule Simba mwekundu sio Simba wa blue.
Sasa Simba lile yeye anasema offside.
Lile offside lile. Na wale watoto walipata penalti wamenyimwa.
Wa mwisho kugusa mpira nani? Wa mwisho kugusa mpira alikuwa ni nani?
Haijalishi wewe umeenda offside.
Haijalishi vipi, wenyewe ndo wamegongana mabeki. Kwa hiyo Simba aache nyama. Simba aache nyama, kala nyama. Sasa.
Eh bwana, shukrani.
Shukrani sana.
15 si 16, sio? Maana ngao ya jamii ilikuwa tarehe 12. Umenielewa? 16 ligi imeanza. Tuonyeshe hata ukienda NBC Premier League ukiwaambia game ambayo imeonyesha good performance, hata leo nikiitwa wakiitwa CAF. Umenielewa? Tuletee mchezo ambao ulileta ushawishi. Wanakuambia ni mchezo Yanga dhidi ya KMC. Umenielewa? Ule ndio ulionyesha kwanza watu wameshibana, wanapambana, wanaonyeshana mwamba namna gani ya kuvuna matokeo. Sio papa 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 kama nani mtu amelewa ametoka kilabuni ameingia nani, au mchezaji katoka guest anaingia uwanjani.
Sawa, Uchebe hapo hapo. Andrew Buyele Tembo leo amefunga bao 2, unazungumzia?
Yes, ndio huyo ndio striker anatakiwa kuwa. Umenielewa? So striker ambaye anakaa mbele kama imamu, sijui gari limepaki sijui garage, alafu mtu nani pu. Umenielewa? Nani Dube hana magoli ya namna hiyo.
Na Dube huwezi kumkuta kwenye ujinga wa namna hiyo. Dube sio mzigo kwenye timu. Dube anahangaika. Umenielewa? Dube anafanyaje? Anahangaika, anaweza kaenda 11, kaenda namba 7, karudi namba 8, karudi kama beki. Yote hiyo anasupport nini? Timu. Ila kuna mtu wamesajili, wamepewa, sio wamesajili. Wamepewa imamu. Umenielewa? Sasa sijui kuna msikiti, mimi sielewi.
Lakini kafunga goli.
Ngoja, kafunga goli la mfumo gani? Ndio mimi nachojiuliza. Anafunga magoli ya mfumo gani? Brother, mimi nasema hivi, waandishi na wachambuzi, kanileteeni huyo imamu goli alilofunga linalofanana na nani? Na Andy Boyeli. Yaani goli Andy Boyeli sana magoli mawili. Ana magoli na yeye huyo imamu sana magoli mawili. Nileteni kama kuna goli litafanana na Andy Boyeli, mimi natoa milioni. Natoa milioni. Imamu wao yule anayesubiri nini Waislamu waje msikitini afanye nini? Wanasema swala. Umeelewa? Kama swala sio ya swala tano. Kama kuna goli linafanana na mchezaji wetu Andy Boyeli, haki ya Mungu natoa milioni. Nitafutieni waandishi wote. Kanitafutie kwenye magoli yake mawili. Kama kuna goli lolote linafanana na Andy Boyeli. Likipatikana njooni mchukue milioni kwangu. No, tusifananishe. Umenielewa? Tusifananishe mchezaji na biskuti. Umenielewa? Mchezaji na imamu ni vitu viwili tofauti. Leo ndo tunawaambia Yanga anacheza mpira, KMC anacheza mpira. KMC amefungwa halalamiki. JKT jana anafungwa anatoa malalamiko. Umenielewa? Anazungumza namna gani? Wewe njoo huku. Tena hawa ndio wachambuzi wa mchongo, njoo na wahitaji. Hawa ndio wachambuzi wa mchongo mimi nawatakaga mimi. Njoo friji bovu huyo hapa. Umesikia nyinyi mablaza, nawaambieni ukweli.
Ongea vitu vya kueleweka
Naongea vitu vyenye fakti. Nyinyi wachambuzi mnavyopata nafasi ya kuchambua mpira, chambua mpira kwa faida ya taifa letu. Umenielewa? Tuelezane hapa. Wewe kila siku mimi nakwambiaga.
Hebu niulize, unataka kuniuliza usifokee.
Tulia, usiende haraka. Ndio maana mnakosa material na mnaenda kuharibu kazi huko.
Hebu foka.
Wewe ndio nafoka sasa. Umenielewa na nakufokea.
Niambie.
Umenielewa? Ila baadaye utanielewa na utanishukuru.
Sawa, hebu sema unachotaka kusema.
Mimi nachosema, umeona pila la leo lilivyotembea?
Pira gani?
Ndio umeona sasa. Pila la Simba utasema pila lile.
Hapana, sikiliza. Ngoja niongee football.
Ngoja taratibu. Twende tukubaliane hapa.
Ngoja niongee football, sawa.
Mimi leo twende naomba nikuulize afu uongee.
Naongea kidogo, naongea. Basi naomba niongee football, sawa.
Uongee football ipi?
Mimi ni mtu wa mpira mzuri, wanajua. Unamwona mtaalamu, anajua kabisa huyu anaonishikashika kichwa.
Wewe hiki kichwa bwana, ngoja tulia. Hiki kinaweza kachafua.
Eti mwanangu, wewe unakubali uchambuzi wangu bwana?
Usichafue hali ya hewa shelter. Wapi?
Eh bana, Yanga mmeshinda leo, lakini bado mashabiki hamkuwa na furaha.
Twende. Acha mambo yako.
Nisikilize, nisikilize basi niongee.
Mimi umeona na furaha sina furaha.
Ngoja kwanza mko.
Wewe ngoja, furaha gani unataka?
Mimi nimeshiba sana kaka.
Umekula leo.
Ngoja sikiliza. Ngoja sikiliza.
Naomba au unataka unipe hela kidogo?
Ngoja. Blaza, naomba nikuulize.
Basi sijaongea bado.
Taratibu.
Wewe ulikuwa unaongea hapa.
Tumeshinda hatuna furaha kivipi? Kuna goal offside.
Sikilize. Nisikilize basi.
Nakuuliza kuna goal offside?
Hakuna. Hakuna.
Jana uliona ukuliona?
Magoli goli offside? Hamna offside jana wewe.
Acha mambo yako ndio uchambuzi.
Ngoja niwaambie.
Tunawaambia hawa, tunawaambia leo tunawabana hapa hapa.
Ngoja basi niongee. Basi niruhusu niongee.
Na ukawaambia wenzio, ngoja ngoja, ukawaambia wenzio.
Ngoja nikamwambie nani mimi sina mke hapa mjini.
Sikiliza, wachambuzi wenzio wa mchongo wale.
Sina mke. Kumbe wenzio. Wenzio. Sasa wenzio wezi kuniambia wenzio.
Basi aje kula nyumbani leo.
Ngoja leo tunawabananisha hapa hapa. Nyinyi mnatuzinguaga sana na mnatuonaga sisi hatujui mpira.
Lazima tuwatetie upepo.
Ngoja mtutie upepo wa nini?
Lakini una appreciate kwamba sisi ni wakubwa, au sio?
Sisi ngoja kwanza. Blaza, blaza, blaza.
Nataka niongee mpira ukweli hapa.
Zungumza football.
Uchebe ananibana.
Ngoja kwanza. Lazima tuambie.
Sasa
Tukiwaacha wanaenda kutuharibia.
captain yule kule, captain njoo basi.
Umenielewa? Sikiliza, njoo, ngoja tulia hapa.
Captain yeye.
Kuna
Hakuna chapter.
Njoo.
hamna cha kapteni mwangu.
Wewe sikiliza.
Ngoja yeye tuambie.
Ongea point.
Naomba niongee mpira wenyewe. Mpira halisia.
Ongea mpira.
Pure, poor football.
Poor football tena. Acha mambo yako.
Kapteni mwache azungumze kwanza. Hapa tunakusikiliza.
Haya sema. Leo tunakubananisha hapa friji bovu.
Bana, Captain nilinde mwanangu. Bana, Young Africans kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza mpira kama wanatoka nyumbani wanaenda kufanya mazoezi kila mmoja.
Na leo utakula kwangu leo.
Unajua kwa sababu gani? Timu haina patterns, timu haina muunganiko, hatuoni ile chemistry. Unajua Yanga inapokutana na KMC iliyocheza mechi 5 ikapoteza mechi 4 mfululizo, inatakiwa inamtia pressure kweli kweli. Yani kila wakati wanasalimia pale. Sio, unaelewa vizuri? Lakini kuna namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza wako very low, na nafikiri katika eneo la fitness ya Yanga wanapaswa kuboresha hilo, kwa sababu ninachojaribu kusema mimi KMC Kusema kweli wamejifia. Na Yanga leo walikuwa wanapiga bomu mocho, watu wamekufa wanapiga bomu. Lakini mwisho wa siku
Hapo umeanza kunitifua sasa.
KMC walipokuwa, sikiliza sijamaliza.
Ngoja. Wewe hapo umeanza uongo.
Basi twende. Jamani, timu imecheza mechi 5, imepoteza mechi 4 mfululizo. Si bomu mochwari. Point yangu ambayo unaweza ukaielewa, niliyoshawahi kukiri nikasema kwenye ligi yetu pamoja na maingizo mapya Yanga walioingiza msimu huu kwenye ligi, hakuna timu yenye kikosi bora kama Yanga. Sijawahi kusema ya maneno. Nimewahi kusema.
Na bado unaendelea kukiri.
Nimesema nakiri hilo.
Sisi tuna kikosi bora.
Yanga wana kikosi bora kuliko timu yoyote, unajua, na hiyo ni individual kwa sababu Yanga leo imemchukua Celestine Ecua ambaye ametoka Zoman FC lakini pia ASEC Mimosas.
Hey. Yes.
Unajua kule alifanya nini kule? Alifanya matusi kule.
Alikuwa MVP.
Alifanya balaa, sio balaa
Alifanya
Bara.
kubwa.
ndo matusi hayo.
Yaani appreciate vizuri, nasema
Twende.
Kwa hiyo matusi ni makosa kusema.
balaa kubwa. Balaa, anasema balaa kubwa.
Twende, endelea.
Alifanya balaa kule, si ndio?
Twende.
Unamchukua Lassine Kouma ametokea ligi ya Mali kwenye klabu ile ya Stade Malien, ndo alikuwa MVP na alikuwa top player wao. Na tena hata kwenye kikosi cha Diarra pamoja na kipindi kile kina Sadio Kanouté na yeye alikuwepo pia, Lassine Kouma. Lakini wamemchukua mtu anaitwa nani anaitwa Dumbia, si ndio?
Dumbia tunaye.
AI. Mkampa jina AI.
AI, artificial intelligence kwenye ligi yetu.
Mohamed Dumbia amecheza Czech Republic. You get my point? Lakini hapo hapo mmemchukua mchezaji kutoka Sfaxien ya Tunisia, Musa Balakonte, alikuwa top, watu tulimuona.
Tunamuita baba sasa hivi,
Ndio.
Alikuwa anahitajika yule jamaa na Esperance Sportive ambao amepangwa na Simba Sport.
tunamuita baba.
Sema na Man City pia walikuwa wametuma ofa.
Lakini mwisho wa siku hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo Yanga kinachokosti kwa sasa, ndugu zanguni, ambacho mnapaswa kuwasaidia hata viongozi na benchi la ufundi ni kwamba wanapaswa kukaa na benchi la ufundi. Wachezaji ambao walisajiliwa msimu huu wanapaswa kupata program maalum ili wale wachezaji waweze kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Brother, mimi inaniuma kuona mtu kama Lassine Kouma simuoni uwanjani. Sad. Inaniuma kutokumwona mtu kama Musa Balakonte. Sad. Nisikilizeni vizuri.
Tunakusikiza.
Kutokumuona yule Celestine Ecua kwenye ubora wake kwenye kikosi ya Yanga, it means kwamba Yanga wanahujumu wachezaji wao. Wachezaji wazuri sana wanao, lakini bado wanashindwa kuingiza kwenye kikosi. Brother, mbele ya Celestine Ecua huwezi ukamwona Offen Chikola, huwezi ukamwona Edmund John, lakini Celestine Ecua nao mmemwenda underrate and amuongelee hilo. Nyie mkitoka hapa mnashangilia, lakini ngoja sindano taratibu taratibu.
Sasa okay.